Katika eneo hilo kulikuwa na changamoto sana hapa Tanzania, na kupata klabu ambayo ingeweza kuweka fedha kubwa mezani at the time, wakati ule, naweza nikasema ni SportPesa ndio ilionyesha mfano na ikafungua njia kwamba kumbe kampuni kama za kwetu zinaweza zikaingia kwenye udhamini na zikasaidia mpira wa miguu. Ni sie SportPesa. Na kabla ya hapo kampuni zilikuwepo, na sisi tumeingia katika udhamini tukikuta kampuni za betting zimekuwepo zaidi ya miaka 5 nyuma, lakini hakukuwepo na kampuni hata moja iliyokuwa imedhamini mpira wa miguu. We were the first one, sisi tulikuwa ni wa kwanza kuweza kudhamini seriously katika mpira na maendeleo yake, na hilo linatufanya sisi tujisikie fahari kwamba kumbe tumefungua milango, kumbe tumefungua milango kwamba kampuni sasa zinaweza zikaweka pesa kwenye klabu za mpira wa miguu, na hilo ndio lilikuwa tamanio letu kuweza kuona kwamba tunawasogeza kampuni nyingine. Na kama mnakumbuka, niliwahi kutoa hoja kwamba hata hizi betting companies nyingine ziwe zinawekewa sharti la kisheria kupata leseni kwamba wawe wanadhamini timu za mpira wa miguu za Premier League ama timu za First Division. Kama mnakumbuka, kumbukumbu hiyo ipo, niliwahi kutoa ushauri huo kwamba kuwepo na sharti la kisheria na serikali iweke sharti hilo kwamba bwana wewe, kampuni A utapewa leseni endapo utachagua timu ya Premier League ama timu ya First Division uichangie kwa maana ya kuwa na mkataba nayo. Sasa hilo limejitokeza. Ingawa serikali haijaweka hiyo sharti, lakini nimeona baadhi ya kampuni zimedhamini. Kuna timu kama KMC ilipata udhamini huo, kuna Prison ilipata udhamini huo, Dodoma Jiji walipata udhamini huo. Sasa na kwa kuwa hiyo ilikuwa ni dhamira yetu, hata na sisi tunaangalia jinsi gani ya kuweza kujitanua zaidi kusaidia mpira wa miguu, na kama serikali itakuwa inatusikiliza, nafikiri sasa ni wakati kwa kuwa klabu za mpira wa miguu zinahitaji kusaidiwa, basi sie tunaendesha business hii, ni vizuri zaidi tukajitokeza zaidi kuweza kuisaidia mpira wa miguu Tanzania.